Mpira ya Kijerumani kwanza umelionaje?
Wewe umelionaje kwani wewe kwa ndani huko?
Upande wako umelionaje? Timu yako.
Alifurahishi. Hata tumefungwa unaweza naonaje? Tumepigwa tumelizika, imetosha.
Unahisi nini kimechangia kwa klabu ya Young Africans kushuka kiwango ghafla kwa namna hii?
Hamna kocha bana, bora angemwacha Gamondi tu. Yaani bora angemwacha kocha ambaye anaacha wachezaji waende klabu, wakirudi wanacheza na perform kuliko kocha anawafungia watu ndani, kumbe uwezo wa kipaji uko klabu. Waache tu waende klabu. Unaona kabisa sababu anazozifanya yule kocha, unaenda kumtoa Pacome, una akili kweli? Unamtoa Pacome mpaka wananchi ndio wanasimama wanasema jamani, huyu muache. Aidha utoke kocha Pacome abaki. Ni akili kweli?
Kwamba mmepigwa kocha.
Eh?
Kocha mmepigwa.
Ah, hamna kocha. Amepata mimi kikabidhi ile timu sifungwi hivyo kinyonge. Yaani mimi hata timu kinikabidhi sifungwi kinyonge hivyo.
Kiwango cha Prince Dube unakizungumziaje?
Kibaya.
Leo ni Dube Day lakini
Eh, Dube Day, kwani akiwa Dube Day ndo acheze vizuri au?
Waonyeshe kile ambacho wamempa tathmini yake.
Imeshindikana ndugu yangu, atafanyaje? Imeshindikana. Haiwezekani, ishashindikana.
Unaiona safari ya Yanga kuendelea vizuri kwenye mashindano haya?
Ah, tuombe tulichobaki sasa hivi tumwachie Mungu. Yaani sasa hivi uwezo wetu uko mikononi mwa Bwana.
Wewe mleshe maneno.
Eh? Hmm?
Kwamba kiwango kimeshuka.
No, kiwango kimeshuka, kiwango kimeshuka, niseme tu kweli, kiwango kimeshuka. Kwa hiyo sasa hivi inabidi tukae chini tujitathmini, tujue tunakosea wapi ili tuweze kugrow tena. Tumepigwa yaani mechi tatu mfululizo hatujatoboa hata moja. Means kwamba tunazidi kushuka chini. Tulianza sisi kupigwa ikaja draw, leo tumepigwa mbili. Kinachofuata sasa hivi tutatolewa toka kwenye mashindano, tufutwe, tushuke hata daraja sasa.
Tunalilia sare.
Unakubaliana na hii kauli inayosema kwamba ubora wenu umebaki kwenye kutengeneza jezi tu?
Kuna muda inabidi ukubali tu kinachosemwa. Sasa utabisha wakati matokeo yaonekane. Wewe kama tunasema bana sisi ni noma afu mnapigwa ndio nini? Ni uongo. Kwa hiyo bora tukubaliane na wao wanavyosema, tumebaki kutengeneza uzi sawa, hata tupendeze.
Unaiona wapi Young Africans?
Matumaini yamekufa kabisa sasa. Kama bado una michezo kadhaa kucheza.
Mimi matumaini hayajafa. Ila inavunja moyo, inavunja moyo. Timu ilipofikia sasa hivi ndugu yangu sioni matumaini.
Kocha amekuja ndio na wiki moja tu tayari ushavunja matumaini.
Ah,